Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji Enjiid TV. Jina langu naitwa Hamisa Saidi Kabuma. Karibu sana katika kipindi chetu cha Uislamu na Jamii. Bwana, na leo katika Uislamu na Jamii bado tumeang'ang'ania katika sehemu yetu ile ile ya kuangalia Uislamu katika biashara, namna gani vile ambavyo Waislamu na dini yao wanapoweza kushikamana katika swala zima la biashara. Na hata pia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametilia sana mkazo katika masuala mazima ya watu kufanya kazi katika Uislamu wao, na kwenye biashara pia Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye uadilifu katika kufanya kazi hizo za biashara. Pembeni yangu hapa nipo na mwanamama. Mwanamama huyu mjasiriamali ambaye yeye kazi yake ni mama ntilie katika maeneo haya. Tunakwenda kufahamu basi vipi ambavyo anaweza kuifanya kazi yake ya ujasiriamali hii kupitia dini yake. Je, sheria za dini yake anazizingatia kama vile ambavyo zilivyomuamrisha ama ni vipi? Ni kwamba ungana nasi kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Omar Shehoza, tukishirikiana sambamba kabisa kukuletea matangazo haya kupitia hapa media yako ya Enjiid TV. Ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Karibu sana. Na mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali?
Salama.
Mbona una furaha sana? Ni nini hasa?
Nimefurahi tu kutembelewa TV ya nini?
Enjiid TV.
Injili TV.
Ni kwa leo tumefurahi au siku zote unafurahi?
Mimi siku zote wana furaha tu.
Kipi ambacho unachokupa furaha siku zote?
Kuishi tu hivi nikiamka salama, salimini kwa amani, naishi kwa furaha.
Yaani kuridhika na kile ambacho unachokipata ndio furaha kubwa ya maisha yako.
Hata kubwa nikiwa mzima.
Sawa sawa. Mashaallah. Tungependa kufahamu kwa majina yako matatu tafadhali.
Mimi naitwa Pili Rajabu Kipetero.
Sawa sawa. Wewe ni mkazi wa maeneo haya na ndio shughuli zako ni hizi za mama ntilie.
Hizi mama ntilie.
Sasa mama ntilie, tumeona hapa asubuhi unauza chapati, unauza supu na mengineyo. Ni unauza tu asubuhi au mpaka mchana vile vile?
Sisi tunaanza kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku.
Mpaka usiku. Unapata muda wa kupumzika kweli?
Tunapumzika siku moja tu ya Jumatatu.
Jumatatu. Wengi tumezoea wafanya kazi wanapumzika siku za Jumapili, wengine Jumamosi na kuna baadhi ya sehemu zingine Ijumaa. Kwa nini umechagua Jumatatu ambayo ni siku ya kazi?
Nimechagua hivyo kutokana na mimi mwenyewe. Kuna shughuli zetu zingine za kijamii siku za Jumatatu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapumzika hapo, kuna shughuli zingine za kijamii ambazo tunazifanya za kikundi, waga tunakutanaga Jumatatu.
Sawa sawa. Sahihi kabisa. Katika biashara yako hiyo ambayo unaoifanya, changamoto zipi ambazo mara nyingi huwa unakumbana nazo tangu ianze?
Changamoto ni zipo. Anaweza mteja akaja, akala, asikwambie kama anakopa, alafu yeye akaondoka. Hizo ni zipo ndogo ndogo.
Sawa sawa.
Anaweza akaja saa nyingine wengine ameshalewa, akija hapa anza kutoka na matusi. Zote ni changamoto kwenye biashara.
Unakabiliana nazo vipi changamoto kama hizi?
Tunakabiliana nazo. Kama hivyo mteja akiondoka basi tutatafuta siku nyingine akija analipa hela.
Sahihi kabisa. Umesema kwamba biashara yako unaanza kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, kwa maana ndo mwisho unamaliza. Vipi biashara yako inazingatia muda wa ibada?
Nazingatia.
Vipindi vyote unavipata?
Navipata ikifika saa 7 kwa sababu tuko watatu naenda kwenye ibada.
Yaani mnapeana muda wa ku Sawa sawa.
Pumzika.
Mbali na hiyo pia una familia bila shaka.
Na mimi ndio ninayo.
Unatumia vipi muda wako katika biashara hizi kuichunga familia yako?
Kwa sababu siko mbali na nyumbani, na kufanya biashara na nyumbani ni hapo, siko mbali.
Sawa sawa.
Kwa na
Labda pengine watoto wako katika biashara ambayo unaoifanya unategemea nao watoto wako waje kufanya biashara kama hii?
hilo ni swali gumu. Siwezi kutegemea watoto wangu na watakuja kufanya biashara kama hii.
Sawa sawa.
Siwezi.
Kutokana na ugumu wa biashara hii na changamoto zake, umewatengenezea nini msingi watoto wako ili wasioje kufanya biashara kama hii?
Nimewapa elimu ya kutosha.
Sawa sawa. Elimu zote zote mbili.
Zote mbili.
Sawa sawa. Katika level ya mwanao, watoto wako wana level ya elimu gani? Wapo msingi, sekondari ama kwa chuo?
Wanangu wanne walikuwa chuo, mmoja ndio yuko form 4 wa mwisho.
Sahihi kabisa. Vipi katika masuala mazima ya elimu ya dini labda una
Wote wamepitia kwenye dini, nashukuru Mungu, mashallah, ingawa sio kikubwa sana lakini kidogo amekipata.
Sawa sawa. Umesema katika miongoni mwa changamoto ambazo unazokumbana nazo, anaweza kaja mteja hapa akala na asilipe, au anaweza kaja mlevi akafanya mambo yake ajabu ajabu. Kuna ile changamoto ambayo mara nyingi huwa nakutana nazo mama ntilie, unakuta anaweza akaja mtu hapa anaomba msaada umsaidie, hana kitu, lakini njaa inamuuma, Na pia kuna changamoto nyingine, unaweza wakaja ndugu zetu wale ambao Mungu kawapa mtihani, kwa maana wale machizi kidogo. Hivyo washawahi kutokea katika biashara yako?
Wameshawahi kutokea tena sana tu.
Labda tuanze na mtu ambaye anayekuja kuomba msaada na njaa na hana hela kabisa. Huyu mtu huyu unamface vipi?
Kuna mama anakujaga, anaombaga msaada wa chakula, tunampaga chakula, nakula, na kuna hela anapita na vibasikeli, wao wanakuta msaada wa hela tulichokuwa nacho tunawapa.
Sahihi kabisa. Ni unatoa kutokana na wamekuomba au wewe mwenyewe pia ni moyo wako?
Kwa sababu kama chakula huwezi kumwambia mtu njoo tule.
Ndio.
Kija hapa labda mimi najisikia njaa, naombeni chakula. Tunamwambia bwana hapa kama kuna ugali upo, nampa nakula, la kuna ubwabwa, nampa la kula. Lakini hao wengine unaweza kumwambia hapa kuna ugali, anaweza kumwambia mimi sitaki ugali.
Na anataka kusaidiwa hapo?
Anataka kusaidiwa hapo, akaondoka. Unaona, sasa mtu kama huyo tunakuwa tunashindwa jinsi ya kumsaidia kwa sababu unamsaidia nilichokuwa nacho.
Ndio.
Wapo wengi wanakuja.
Kwa wale ndugu zetu ambao wenye upungufu kidogo,
Mpaka mtu akija kuomba hivyo saa nyingine ni mpungufu.
yaani wale wapungufu wale machizi na kusudia wakijaga hapo.
Hapana, machizi hajaja.
Hawajai kufika. Hata unawasumbua sumbua sana mama ntilie wenzio ujue mjini kule.
Huku hamna wengi. Huku hamna.
Sahihi kabisa. Mara nyingi pia katika kazi hizi za mama ntilie kuna kuwaga na unazingatia sana masuala mzima ya usafi. Unasema kwa swala zima la usafi, kuna baadhi ya mama ntilie wengine unakuta biashara zao wanazifanya ambazo hazizingatii sana usafi, na ukiangalia pia hata Uislamu wetu umetuhimiza sisi kufanya usafi vile vile, kwamba katika hadithi Mtume anasema Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, hakika tuingia peponi mtu ambaye alikuwa sio msafi. Vipi biashara yako katika masuala mazima ya usafi unazingatiwa kwa asilimia ngapi?
Si 100%. Biashara yetu kama unavyoiona, mazingira yetu ni masafi, banda letu nadhani umeliona. Umekuta watu wanakula, tuko sehemu safi na salama.
Hamna kelele kelele zote zozote ambazo kasoro za hapa na pale?
Hamna kelele za kawaida tu katika biashara ambazo tunakabiliana nazo.
Sawa sawa. Nakushukuru sana mama.
Nashukuru na mimi.
Asante sana. Na mtazamaji wa Enjiid TV katika kipindi cha Uislamu na Jamii, mama yetu huyo mjasiriamali ambaye ni mama ntilie ambaye tulikuwa naye leo katika kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na biashara yake na Uislamu wake, namna gani vile ambavyo anavyoweza kuzingatia. Mlikuwa nasi kutoka hapa maeneo ya Kigogo, mtaa wa Jaba. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera pale ndugu yangu Umar Shehoza. Ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uislamu na Jamii, wiki ijayo tutakuwa wapi? Basi ungana nasi kuanzia awali mpaka tamati ya vipindi vinavyokuja. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.